Watu walivyojaa. Sasa wote wakishanunua wale, hata kama faida anayopata ni ndogo sana, kwangu mimi ni kubwa sana, kwa sababu nitaingiza kuliko yule mwenye duka kubwa. Kwanza kabisa mimi ni ex cop, mimi ni ex police, kwa hiyo nina jicho la kipolisi. Ghafla pap, meli moja kwa wiki kapata makontena 22. Ni sawa sawa tunayo mafuriko yakitokea ghafla. Yatakusomba tu kama hujajiandaa. Napenda maisha yangu. Kama vile Diamond alivyokuambia, bora ni enjoy. Ambapo tutakuwa tunafundisha vijana ufundi wa kompyuta bure, wale na nitachukua zaidi walemavu. Ili naye ahesibika mjini. Hii sio kibakuli, mashine hii dogo. Utawatesa sana. Wanyoshe dogo, wanyoshe. Wanyoshe mjini mpaka wajue sisi ndio watu wa kazi. Ndugu zanguni, umebaki wewe tu unaenda Krismasi bila ndugu jeshi. Dogo anaenda Iringa na mashine hii na ina kistika cha KC. Kazi kipimo cha utu. KC team ya proud dogo, asante.
Na leo tutazungumza vitu vingi sana kuhusiana na KC Global Links ambayo iko hapa na tawi lake lingine lipo Uingereza. Chris amekuwa ni mfanyabiashara mkubwa ambaye anauza, na leo tumebahatika, tumeshuhudia kwamba katika ofisi yake hii ya Salasala ana bidhaa hadi ya shilingi 10,000. Kwa hata kijana ambaye labda anatamani kufanya biashara anaweza akaja hapa akajinunulia mzigo wake hata shilingi 100,000, akaenda mtaani akauza na akapata faida. Kwa hiyo kuna faida ambayo inapatikana hapa kupitia KC Global Links Tanzania Limited. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuzungumza na Chris Lukosi mwenyewe ili atueleze anavyouza biashara zake kuanzia mpaka shilingi 10,000 anapata faida. Lakini pia kuna juzi alitoa malalamiko fulani hivi kupitia page yake ya Instagram kuhusiana na bandari. Leo tutakuja kumsikiliza pia baada ya kutoa yale malalamiko aliweza kutatuliwa lile kosa ambalo alikuwa akilalamikia kwenye akaunti yake ya Instagram. Na hapa kuna mnada leo, lakini tutampata. Tutaitwa Zalia Mtabu ya Njaa. Nyuma ya kamera ninaye Motel, na leo watu wengi wananishangaa nimevaa jezi ya mnyama. Mimi ni Simba na leo najua tunaenda kutoboa. Simba nguvu moja. Kwa hiyo tena tukamtafute KC hapa tuweze kuzungumza naye. Sawa, umesema una biashara, una bidhaa kuanzia shilingi 5,000. Wewe inakulipa ukianzia kuuza biashara bidhaa 5,000?
Unajua mimi ni mfanyabiashara ninayeamini kwenye turnover haraka, siamini kwenye kutunza mzigo ukae muda mrefu. Huu mzigo tunaouza ni ule uliokaa toka kipindi kile nilichokuja. Yaani mzigo uliokaa zaidi ya mwaka mmoja. Sasa tunachofanya sasa, kuliko ni kuendelea kukaa na mzigo umekaa store hauuziki, basi tumeamua kumwaga tuuze kwa kurudisha tu hela yetu tulionunulia na hela yetu tuliyotusafirishia. Basi watu wachukue waende kujimwambafai huko mbele. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunauza shilingi 50,000 kila kimoja, leo tunauza shilingi 10,000 mpaka 5,000. Sasa hizi ni fursa kijana. Imagine unachukua zile hair dryer tu. Hair dryer zinauzwa mpaka 100,000 madukani. Sisi tunakuuzia 10,000 kila hair dryer. Chukua zile hair dryer 10, pambana, nenda nazo mtaani. Kama huna duka tembea nazo hata kama machinga. Utauza zile, kesho utakuja jioni utanikuta tena. Utachukua nyingine utauza. Kumbuka hiyo turnover kwa siku ni hela nyingi sana. Mimi sipati faida kubwa, napata hela ndogo sana. Lakini umati si umeona ulioko? Si umeona watu walivyojaa? Sasa wote wakishanunua wale, hata kama faida anayopata ni ndogo sana, kwangu mimi ni kubwa sana, kwa sababu nitaingiza kuliko yule mwenye duka kubwa anayejimwambafai ambaye hataki, anataka faida kubwa sana, anataka mara 10. Mimi nataka faida ndogo tu. Unaangalia kwamba kodi umelipa kiasi fulani na wewe unapata, basi kikubwa ni kwamba uzingatie maokoto yako yalingane na kodi, usipate hasara.
Namna ya kuweza kufahamu sasa kila ulichokileta. Nimeona pale umemwaga hand dryer nyingi sana.
Sana sana hadi za watoto kama mama dogo.
Na
Si unaona dogo mpaka hela. Dogo njoo onyeshe. Huyu dogo njoo. Dogo nimemuuzia shilingi 5,000 hii. Hadi dogo na kaja chukua maokoto yake. Dogo asante sana. Haya asante. Karibu sana KC Global Links. Asante babu kubwa. Umeona? Kuanzia 5,000 kama hivyo. Hair dryer ziko nyingi sana. Hizi siwezi kuambia tunanunua bei gani kule UK au wapi.
Mimi nasema idadi, yani unafahamuje kama idadi na kwenye namna kuweza kumaintain ili usiweze kuibiwa.
Idadi. Asiwezi ziko nyingi.
Nimeona umekuwa ukichungulia sana pale unapouza, kila anayechukua lazima alipe.
Kuhusu kuibiwa hilo ondoa shaka. Kwanza kabisa mimi ni ex cop, mimi ni ex police, kwa hiyo nina jicho la kipolisi. Kwa hiyo moja kwa moja nikiangalia tu ninamjua mwizi ni nani, lakini hakuna mwizi, wote wapo ni wateja. Lakini vile vile hamna mtu anaweza kaondoka hapa bila kuna mlinzi hapa, kuna SGS, mimi mwenyewe ni mlinzi, kuna kijana mwingine, kuna mwingine ni makachero wako kichini chini, ni kama wateja vile. Unaweza kuwa unachagua nao, lakini hawa vile vile sio wateja, lakini wanakuchunguza wewe unataka kutuibia au vipi. Lakini Hatufanyi nani, hatumuibii mtu wala nini. Tunafanya tu kiungwana, lakini tunaamini kila mtu anayekuja hapa ni mnunuzi. Ila huwezi kujua kwenye msafara wa mamba kenge wanakuwemo vile vile. Kama nilivyokuambia mimi ni ex-cop, hamna mtu anaweza kaniibia. Sio rahisi. Na vile vile mimi nimekaa Sumbawanga, mkumbuke ndugu yangu, ukiiba ulali na uta tumboni unakuta tumbo linainuka tu. Mimi mwenyewe mchawi. Haya twende.
Sawa, juzi ulitoa complaining moja hivi katika kurasa yako ya Instagram, na tena ukiendelea kumsisitiza kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba yeye anafanya kazi vizuri, lakini wale ambao wamewaweka kule bandarini wanamuangusha.
Ndio. Agent wangu. Ni agent wangu ambaye kama unaona madungu yamejaa. Siku ile natoa kulikuwa hakuna madungu, si ndio? Kulikuwa madungu hata moja. Haya yote ndio tulikuwa tunalalamika ilikuwa hapo ni kwamba agent wangu alipokea kazi kubwa sana ambayo ilimzidi. Sawa, yani hakutegemea volume, alizoea volume magari mawili, matatu. Hasa kawa kama mshikaji wangu mgeni kaja brother na mimi naomba kazi. Nikampa makontena ya 22. Yeye amezoea kontena moja au mawili kwa mwezi. Ghafla pap meli moja kwa wiki kapata makontena 22. Ni sawa sawa tuna mafuriko yakitokea ghafla. Yatakusomba tu kama hujajiandaa. Kwa hiyo ilimkuta katika hali ambayo ni training issue, na yeye ni binadamu ambaye nimemsamehe, ni binadamu. Ni training issue kwamba uzoefu katika kazi, hata sisi wenyewe kwa kuna kipindi tunazidiwa. Ni kwa mfano mimi inaweza ikatokea, kuna siku ilitokea nilipata delivery ya kompyuta zaidi ya 10,000. Wakati mimi nimezoea kwa siku napata 100, 200, lakini siku hizi kuja zaidi ya 10,000 kutoka kila sehemu. Nilichanganyikiwa siku nusu nizimie kwa sababu kazi ilikuwa ni kubwa sana. Sasa ni sawa tu na huyo agent kwamba alizidiwa. Hata wewe kama ni siku ya kwanza kupata magari kama yote haya lazima uchanganyikiwe. Sasa yeye kwa sababu alizidiwa, ikabidi naye aanze kulaumu kwingine kwamba lakini kwamba ni uzembe wake, lakini hayo yameshakwisha, amefanikiwa. Kuna watu wazoefu wamemsaidia, maagent wenzake, marafiki zake wamemsaidia na ameweza kutoa magari yote yameshatoka. Hakuna gari hata moja imetoka. Ile kusema kwamba ni kwa sio pale nilikosea, ilikuwa sio masuala ya bandari. Hawahusiki, ni agent yangu.
Sawa, sasa hivi taifa tunapambana na janga la Hanang Katesh huko. Tukimzungumzia mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania tuwezi kukuzungumzia wewe, kukuacha KC. Labda una mpango na wewe wa kwenda Hanang kwa ajili ya kwenda kuwaona waathirika?
Ndugu yangu, unajua sio rahisi kujikita kwenye kila kitu. Sio rahisi kujigawa kila sehemu. Tayari na mimi na shughuli yangu ya kusaidia walemavu kama nilivyokuambia, tarehe 20 tunatoa wheelchair 200. Hiyo ni shughuli kubwa. Kwa heshima ya mkuu wa mkoa alikuwa ametuomba hizo wheelchair, tutatoa. Tutakalofanya sisi kama KC tutatoa salamu za rambirambi na tutaangalia nini tunafanya, lakini kusafiri hata kwenye kaburi la babangu sijaenda kwa sababu niko busy hapa. Siwezi kuacha kuuza hapa kwa kweli, kila mtu anajigawa na sio rahisi kufikia kila mtu na sio rahisi kumfikia kila mtu. Tunawapa pole, tunasikitika, lakini unajua hii ni nature na matatizo yanatokea sehemu zote duniani. Sisi kama Watanzania wenzao tunawapa pole na tunasikitika sana kwa yaliyotokea. Tutaangalia kama kutatakiwa michango basi na sisi tutajitolea kama KC. Nikipata nafasi nitakwenda, lakini ni ngumu mimi kuahidi kwa sababu nimekuja hapa kikazi. Na kila siku naona hapa ni siku yangu ya kukusanya maokoto. Na mimi kama unavyojua hospital muziki usiku na mchana 48 hours, mimi 24 hours. Mimi naomba kama Mwenyezi Mungu angeongeza siku ingekuwa na masaa 27 au 30 ili niweze kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo kwa hilo utanisamehe, nitakuwa na muongo, mimi sipendi kusema uongo. Mimi nasema ukweli, siwezi kwenda. Ni ngumu. Ni ngumu kwangu kwa sababu na mimi na shughuli zingine. Kila mtu division of labor. Wenye majukumu wataenda, mimi kwa kweli sitaweza kwenda, ila kama kutokea mchango natoa.
Sawa, namna ya utoaji wako wa hizo wheelchair 200, labda kwa Mtanzania ambaye anafuatilia sasa hivi Global TV aweze kufahamu anaipataje, labda kuna
Waje hapa tarehe 20. Tarehe 20 waje hapa. Kuna tulio waorodhesha majina. Nadhani hawajafika hata 100. Orodha yao iko kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini tunawashawishi watu wengine wote waliko pande zote za jiji la Dar es Salaam waje hapa. Sisi KC Global Links tumedhamiria kwamba kila mlemavu, kila mwenye uhitaji wa wheelchair atapata bure. Kama ulivyoona brother pale kuja kuniomba wheelchair, alisema nataka kununua. Na akawa anapanda down, hadi nikapata hasira. Ni kwa sababu mimi siuzi, mimi natoa bure. Na sio kwamba mimi napewa bure, nazinunua huko zilipo. Nazisafirisha, na hata siku moja sijawahi kuclaim zisilipiwe kodi, nazilipia kodi, nazilipia kila kitu, usafiri kila kitu. Lakini hiyo ndio fungu langu la 10 na mimi kutoa kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amenibariki mimi kupata yote unavyoviona hapa. Hizo zote ni baraka za Mwenyezi Mungu. Na mimi napasi hizo baraka kwa Mwenyezi Mungu kwa wale ambao hawakubarikiwa. Kwa kama ninaweza kupata wheelchair nikanunua nikazifikisha hapa, nazitoa bure na sitaishi hapo. Tunamaliza safari mkoa wa Dar es Salaam, mcheza kwao utuzo lazima niende Iringa. Ndaenda Iringa nitapiga, na kwa sababu wewe mngoni huko hapa basi tena baada ya kusongea mkoa kwa mkoa. Na kisha kila mkoa nitatoa wheelchair hizi 200. Kwa hiyo nitakwenda Tanzania nzima. Mungu akinijalia nitafika na Hanang na tutaangalia tunasaidia vipi, lakini kama nilivyokuambia unajikuna pale mkono unapofika.
Mimi nimeamua kujitoa kwenye wheelchair. Na nitatoa wheelchair Tanzania nzima, sio Dar es Salaam tu. Nitahakikisha kila mkoa anatoa 200 walau.
Sawa, mimi ni moja kati ya mfuasi wako mkubwa sana wa Instagram. Nimeona unafanya sana kazi sana sana sana.
Ndio.
Lakini ikifikia muda wa bata, bata unalila kweli kweli.
Bata ni muhimu.
Sasa na ukiangalia kipindi hichi ni kipindi cha Disemba.
Ndio.
Vijana wengi wanajitafuta, ikifika Disemba wanaenda wanatumia. Lakini haijawahi kuzoeleka January. January ni kipindi cha kulipa ada na kodi. Lakini ikifika January mtu anakuwa amekosa kabisa mpaka anachanganyikiwa. Wewe unawezaje kuimaintain Disemba na maisha yako mengine yakaendelea?
Mimi napiga kazi kama ulivyoniona, nimefika hapa asubuhi. Unaona natoka jasho, nadhani nanuka jasho, samahani sana. Natoka jasho, jua kali linanipiga. Kumbuka nimetoka kwenye sehemu ya mazingira ya baridi kali sana. Lakini bado mimi nakwenda all weather na kupiga kazi. Kama nilivyokuambia, mimi napiga kazi 24 hours. Mimi kama donkey tu. Mimi ni hustler. Kwa hiyo mimi iwe January, iwe February, iwe March, iwe December, kwangu siku zote ni sawa. Kwangu mimi kila siku ni sikukuu. Kwa sababu kujiachia kila siku najiachia. Nikimaliza hapa nakwenda zangu kiwanja kizuri, napiga bia vizuri sana na enjoy. Mimi napenda maisha yangu. Kama vile Diamond alivyokuambia, bora ni enjoy. Maisha ndio haya haya tulionayo. Napiga kazi sana ili wanangu na familia yangu ile maisha mazuri na mimi mwenyewe na maisha mazuri, lakini vile vile sisahau kwamba natakiwa nifanye kazi, lakini vile vile sisahau kwamba maisha ndio haya haya. Kwa hiyo lazima bata ni muhimu. Ukiona mtu anapiga kazi afu hali bata, unajua ni mchawi au hela zake zina masharti. Mimi sina masharti. Mimi nikiingia hapa naenda bari, yani bata ni muhimu. Na kama unafanya kazi sana, hutaona tofauti kati ya Januari, Februari, Machi. Mimi wale wanaosema Januari ni watu ambao wamekalia, wanaishi kwa kukalia. Mimi kwanza Januari ndo napiga hela nyingi zaidi. Kwa sababu ndo watu wengi wanakuwa wanakimbia, wanaogopa, mimi ndo naenda kununua mzigo. Na ndio kipindi ambacho kwenye mizigo tunakonunua kule sisi inakuwa bei nafuu zaidi. Kwa sababu watu wengi wanakuwa wako holiday bado. Unajua mimi nanunua exporters kama exporters zingine, kuna wa Nigeria, kuna Wahindi, kuna watu kutoka mataifa mbalimbali ya dunia. Sawa? Wanaondoka kipindi hichi kwenda makwao. Sawa? Watarudi February, March, ndio kipindi changu cha mavuno sasa. Wakati wale hawapo, nabaki peke yangu kule chimbo. Kama mchawi vile, kama zimwi. Napiga mzigo, napiga mzigo, napiga mzigo, afu nakuja huku napiga maokoto. Au sio? Napiga hela. Sasa ndio nakwambia hivyo, ndio maana yake ukikalili utaona kama January ni ngumu. Lakini ni formula tu. Umesema?
Katika kuelekea 2024 tutegemee nini kupitia KC?
Tegemea makubwa sana, makubwa sana. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema ni kwamba hapa tulipo unajua tumepanga. Sasa tunakwenda kwetu. Mwakani tutakuwa kwetu. Tunafungua ofisi kubwa sana. Tunafungua ofisi kubwa sana Bunju hapo karibu na Mbweni. Kubwa sana ambayo hajawahi kutokea. Huwezi kukuta tena ardhi kama hii kwamba matope ni hapa, sio kwetu, ndio maana hatuwezi kupiga cement. Tunajenga ofisi kubwa sana, state of the art, ofisi kubwa sana ambayo itakuwa na showroom ya madungu. Utakuta madungu yamejipanga kienyeji kienyeji hapa, ambayo itakuwa ni bonded warehouse vile vile, ambapo kutakuwa na garage ya kutengeneza haya magari ya Land Rover Tanzania nzima kama ilivyokuwa CMC. Tayari tuna vifaa, tutakuwa na garage kubwa sana kutengeneza magari yote tunayoleta sisi. Halafu kutakuwa vile vile kuna kitengo cha IT Center, tunaita KC IT Center, ambapo tutakuwa tunafundisha vijana ufundi wa kompyuta bure, wale na nitachukua zaidi walemavu.
Mtazamaji wa Global TV, kama tulivyomsikiliza mwenyewe Chris Lukosi amezungumza vitu vingi sana na huduma ambazo anatoa hapa ofisini kwake, lakini ni fursa kwa kijana kuja hapa kwa ajili ya kujifunza. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja, ni mtangazaji wa kipindi cha Mapito, na leo tumemsikiliza kwa mara nyingine Chris Lukosi, na nyuma ya kamera yupo Motel. Lakini hapa katika eneo hili la Salasala bado mnada unaendelea na bidhaa zipo za kuanzia shilingi 5,000. Kwa hiyo ukija na 5,000 yako unajipatia bidhaa. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.